Dago Tshibamba ni nyota raia wa Kongo mwenye umri wa miaka 25 akiwa amezaliwa Septemba 3 mwaka 1997 katika jiji la Kinshasa. Nyota huyo alianza maisha yake ya soka katika klabu ndogo ya nchini kwao Kongo iliyopo katikati ya mji ijulikanayo kama Farmagros. Na baada ya muda kidogo nyota huyo alihamisha makazi na kujiunga na klabu ya FC Idimu, ambapo muda mfupi tayari alishaanza kuwavutia mawakala wakubwa kutoka Brazzaville ambao wanatoka upande mwingine wa Kongo, wakitenganishwa na mto wa Kongo. Kipaji cha nyota huyo mdogo wakati huo kilizivutia timu nyingi sana kubwa nchini Kongo, na mpaka pale AC Leopards walipoamua kumsajili, jambo ambalo halikuwa la kujutia hata kidogo, kwani hadi mwisho wa msimu alifanikiwa kuifungia klabu hiyo mabao 22 katika mashindano yote, na ndipo alipojizolea mashabiki wengi sana nchini humo. Huo ulikuwa msimu wa 2015-16. Licha ya kwamba nyota huyo alipokea ofa nyingi katika klabu nyingi kubwa barani Afrika mwaka 2016, ila Daring Club Motema Pembe ilifanikiwa kumshawishi na Tshibamba alikubali kujiunga nao na kusaini mkataba wa miaka miwili. Aliposajiliwa tu na miamba hiyo ambayo pia ilikuwa timu anayoipenda tangu akiwa mdogo, haikumchukua muda mrefu mpaka kuja kuonyesha uwezo wake mkubwa, kwani katika mchezo wake wa kwanza rasmi wa ligi kuu walipocheza dhidi ya AC Rangers, Tshibamba alionyesha mshangao kwa watu wengi waliohudhuria kushuhudia mchezo huo, kwani alicheza vyema sana na kufanikiwa kufunga mabao matatu na kuihakikishia timu yake ushindi baada ya DC Motema Pembe kumaliza mchezo wakishinda kwa mabao 3-1. Na hapo sasa ndipo rasmi jina la Dago likaanza kujulikana kwenye ramani ya soka la Kongo. Dago ni mchezaji mzuri sana kiufundi, na ndipo alipojinyakulia ustaa wa kikosi hicho kilichokuwa kikinolewa na Otis Ngoma. Nyota huyo alikuwa msaada mkubwa sana kwa Motema Pembe, kwani alikuwa akifunga mabao na kutoa pasi nyingi za mabao, licha ya kwamba walikuwa wakimkosa mshambuliaji wao tegemeo kipindi hicho Ricky Tulenge, lakini hilo halikuwa tatizo, kwani Tshibamba alijibebesha jukumu la kuisaidia timu, kwani ameisaidia timu kuondoka na alama tatu katika michezo kadhaa, na mmojawapo ni dhidi ya Dragons Dilima alipofunga bao pekee na kuihakikishia timu yake ushindi na kuondoka na alama zote tatu. Na ndani ya miezi yake miwili alifanikiwa kufunga mabao matano katika michezo 7 aliyocheza. Akiwa na DC Motema Pembe alijumuishwa kwenye orodha ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2018. Pia kulikuwa na Ben Malango kutoka TP Mazembe na Ricky Tulenge ambaye pia alikuwa akicheza na Dago Tshibamba katika klabu ya Motema Pembe, na hatimaye tuzo imekwenda kwa Ben Malango Ngita. Wakati akiwa na klabu ya Motema Pembe, mashabiki wa timu hiyo walimpa jina la utani la Dembele, wakimfananisha kinda huyo na Mfaransa Ousmane Dembele. Msimu wake wa kwanza kwa ujumla akiwa na Motema Pembe alifunga mabao 20 katika Linafoot. Pia aliwahi kwenda kufanyiwa majaribio nchini Russia, lakini dili halikufanikiwa kutokana na sababu za kimamlaka. Nyota huyo alisajiliwa na Primeiro de Agosto mnamo mwezi Februari mwaka 2019 baada ya kucheza ligi kuu nchini Kongo takriban misimu mitano na kudumu kwa mwaka mmoja pekee mpaka ilipotimu tarehe 19 Januari mwaka 2020 ambapo alijiunga na Olympic Club de Khouribga ya nchini Morocco.